Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi.
Naam.
Na mahakama ya upeo imeipa idhini tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuzuilia shilingi milioni 114 na mali nyingine za aliyekuwa afisa mkuu wa fedha wa kaunti ya Nairobi Jimmy Kiamba.
Mtazamaji, jopo la majaji watano na wa mahakama hiyo likiongozwa na Jaji Mohamed Ibrahim lilitupilia mbali ombi la Kiamba kupinga uamuzi wa mahakama ya rufani kwamba yeye pamoja na washirika wake walikuwa na utajiri usiobainika jinsi ulivyopatikana.
Ulikuwa mwisho wa reli kwa Kiamba, huku majaji wa mahakama ya upeo Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko wakiipa tume ya maadili na kupambana na ufisadi idhini ya kuzuilia shilingi milioni 114 zisizojulikana zilivyopatikana zilizoko kwenye akaunti zake mbalimbali za benki na pia kutwaliwa kwa mali nyingine za thamani ya mamilioni ya pesa. Mahakama hiyo pia imeamua kuwa mali hiyo iliyopatikana kupitia ufisadi na uhalifu wa kiuchumi pia itwaliwe. Katika kesi hiyo, Kiamba alikuwa amewasilisha ombi katika mahakama ya rufaa akitafuta kubatilishwa kwa uamuzi wa mahakama kuu kwamba alikuwa na mali ambayo hawezi kubainisha jinsi alivyopata. Mwezi Februari mwaka huu, mahakama ya rufani ilidumisha uamuzi wa mahakama kuu ambayo ilikubali ombi la tume la EACC. Na baada ya kutoridhika na uamuzi wa mahakama ya rufani, Kiamba na washirika wake walielekea katika mahakama ya upeo wakitafuta kubatilishwa kwa uamuzi wa mahakama ya rufani. Ruth Wamboi, Darubini.